Yeah, ladies and gentlemen, mambo vipi? Unatazamika ukiwa wapi, lakini pia unasikiliza kipindi hichi ukiwa wapi? Hii ni Mguu Kitaa, kama kawa tunakiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tunapatikana pembezoni mwa bahari ya Hindi, tupo kivukoni jijini Dar es Salaam kukuletea yale ya wakazi wa huku wanatuambia nini kulingana na maisha yao ya kila siku. Tunaongelea social life, maisha ya kijamii. Leo tutasikiliza lakini pia tutapata kusikia kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanapatikana maeneo haya, ikiwemo wafanyabiashara, lakini pia wale wapita njia ambao wanavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni Mguu Kitaa na leo mada yetu itakuwa ni random quiz, ambapo kila mtu atakuwa na swali lake na kila mtu atatuambia kile ambacho tutatamani kusikia kutoka kwake. Nipo na Director Toby, tunakiwasha mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Francis John, the real master, the real voice himself. Tukutane huko mbele. Mama, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Kate.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Arusha, lakini kwa hapa nakaa Kigamboni.
Umeanza kukaa Dar es Salaam lini?
Sina muda mwingi.
Okay, biashara, idea ya biashara ya samaki uliipatia wapi?
Hapa hapa tu nilikuwa naangalia watu wanavyoenda kununua na mimi nanunua.
Serikali imetoa baadhi ya mikopo kwa wakina mama pamoja na watu ambao wanajihusisha na ujasiriamali au biashara ndogo ndogo. Umepata taarifa kama hizo?
Sisi hapa kwanza tuwezi kupata mkopo. Wakina mama tunaofanya biashara hapa kwanza tutakiwi. Serikali haitutaki. Serikali ya mama hii haitutaki. Hapa 1000 moja huko 2000. Tony afuate dagaa mchele kule Kisutu ni uongo.
Kwa nini msifuate sheria tu ili kuhakikisha kwamba mnapata zile fursa?
Fuata sheria, tunataka kufuata vizuri tu, lakini inabidi uangalie uwiano. Mtu hawezi kushuka kwenye pantoni kula aende Kisutu kununua dagaa, sio kweli. Wewe unaweza unashuka kwenye pantoni pale unaenda kule Kisutu.
Wewe ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kwa serikali iliyopo hapa, mama na sisi atufanyie hata kama kwa kutupangisha, kwa kulipa kodi. Tulipe hata kodi, lakini tuwekwe sehemu ambayo inafikika. Sasa hivi uchukue samaki wapeleke kule Kisutu, nani atafika saa ngapi? Tulipe ushuru,
Kama samaki zinapatikana kule, hamna sehemu nyingine, itawabidi tu wafike wateja.
hawaji, hawezi kuja, hawezi kuja, hawezi kuja. Sio kweli, hawezi kuja.
Kisutu kule hakuna wateja.
Kisutu umeacha chenji, si ulimpa 2000? Au shamba eh? Kisutu kule watu hawawezi kwenda kulingana, mtu anaangalia muda anaoshuka. Kisutu pale pangekuwa pana stendi pale. Kama hapa pana stendi, kuna wanaotoka mwendo kasi, kuna wanaoshuka bajaji, kuna wanaotoka kwenye pantoni. Kwa hiyo mwingiliano wa watu upo. Kisutu hakuna mwingiliano wa watu, ni mwendo kasi tu. Ushauri wa jumla na sisi serikali hata kwa kutuwekea kodi tulipe, lakini tupangie sehemu rasmi ya kufanya biashara.
Yeah, asante sana.
Asante na wewe.
Ujumbe wako umefika.
Haya, ufike kweli.
Uwe na kazi njema.
Mama kama anavyotoa watu ndoo, na sisi kina mama afeli atuangalie.
Sawa mama, hamna shida. Asante sana. Let's go like this. Brother, habari yako?
Safi, mambo.
Yeah, fresh. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Noah Lameck Manyerezi.
Noah Lameck.
Manyerezi.
Hebu tupe siri ya bidhaa unazozipata hapa.
Hizi nazipata bidhaa mishikaki, inaitwa mishikaki ya ng'ombe, ni ya mbuzi, ni maini lakini sio mishikaki ya nyama, ni
Ya mbuzi bwana we. Usije ukachafua.
Inaweza ikapita siku ya kupata kidogo hapa.
maini. Huyu anakujaga mara moja moja, tunakosaga hata wiki.
Ndio.
Ndio maana unaona leo zikaja, tunashukuru tunapata.
Wewe umeanza kula lini hizi?
Ile leo siku ya pili.
Yaani ndo mara ya pili ndo unakula.
Mara ya pili kula.
Nani alikushawishi?
Lakini mikoani nakulaga kila siku kwa sababu ni ya ng'ombe, naiona ng'ombe inachinjwa pale, maini nakula.
Ndio. Huku da wamekuwaga na baadhi ya misemo kusema wanaogopa kula nyama hizi zinazochomwa huku njiani kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe. Umewahi kukutana na tetesi kama hizo?
Nimeshawahi kukutana, lakini sasa kwa huyu tunamjua anapotoka, tunamjua anapotokea.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sio rahisi kuhisi chochote kwenye bidhaa yake.
Ndio. Ni kweli kwamba kuna mambo kama hayo? Yapo.
Yapo, lakini sio kwa huyu.
Huyu unamfahamu vizuri.
Kwa hiyo namfahamu vizuri, anatoa wapi, anatoka wapi yeye.
Ndio. Kwa sababu hiyo
Ndio maana kwa sababu hiyo sina wasiwasi.
ndio. Ulimchunguza au ilikuwaje?
Yeye mwenyewe kwanza kapimwa, tulithibitisha alienda kupimwa, ndio analeta bidhaa kama hizi.
Ndio.
Na ndio maana anaruhusiwa kufanya biashara hii maeneo haya.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti na hapa huwezi kwenda kula sehemu nyingine.
Ah, siwezi kwenda, simjui. Na sijui anatoka wapi. Siwezi kwenda kula.
Ni hapa tu.
Ni hapa tu.
Ndio. I say noma bana.
Haina noma ndugu yangu.
Tunashukuru sana kaka.
Poa poa.
Asante sana.
Karibuni mpate moja moja.
Usijali, ngoja tumalize kipindi.
Haina shida. Sawa sawa.
Ngoja tuanze na mama hapa. Mama kidogo tu. Habari yako mama? Tunataka tu tusikie kutoka kwako just kidogo tu. Kidogo tu. Unaitwa nani mama?
Nini? Anaona aibu. Anaona aibu.
Unatazamwa sasa hivi mama yangu, unaweza kukuta hata mtoto wako anakutazama kule nyumbani, anaona unakimbia maelekezo. Biashara kwanza inaendaje mama?
Biashara inaenda vizuri tu.
Mama, biashara hii ina faida kiasi gani kwa hapa kwa watu wanaopita kwanza? Hizi mboga zinaisha leo?
Ah, nategemea kuisha. Siku nyingine zinaisha, siku nyingine haziishi.
Wateja wako wakubwa ni wakina nani? Wakina mama au wakina baba?
Yaani wengi tu wanatoka ofisini wananunua, wapita njia wengi wananunua.
Idea ya kufanya biashara kama hiyo nani alikupa?
Ah, akili yangu mwenyewe tu. Maisha magumu, kaamua kufanya biashara hii.
Biashara hii inakusaidia kwenye nini na nini?
Kodi ya nyumba nalipa, nasomesha watoto, mwenyewe nakula.
Na baadaye watoto wako watakuja kukulipia, utafurahia maisha, si ndio mama? Una matarajio kama
Kama hivi nasomesha mwanangu dada, Mungu akamjalia naye akanisaidia.
pale nyumbani kitu gani ukikikosa unakosa amani kabisa?
Ah, we kula kula cha kuniamani sana.
Kula kwako au kwa wanao?
Kwangu na kwa wanangu.
Ndio. Kosa kula amani inatoweka nyumbani.
Sana. Hata watoto chooni watakuwa hawaendi.
Na ukiona kitu gani ambacho kinakuwa kinakufurahisha nyumbani?
Kitu gani?
Ukiona tu unafurahi wewe kama mama.
Ah. Kitu gani na kinachonifurahisha nyumbani kwangu?
Ndio.
Ah, nikaona tu watoto wangu nafurahi, maana mimi si maskini. Sasa nikiona watoto wangu
Wewe sio maskini mama. Ukiwa na furaha hii
nafurahi.
ukiwaona watoto wako wakiwa wameshiba, wana afya.
Nafurahi. Shiba wanacheza pale, mimi nafurahi.
Asante sana mama.
Haya.
Unafanya vizuri.
Haya.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Ana Joyce Mdima,
Wewe ni mfanyakazi au mwanafunzi?
mfanyakazi.
Mfanyakazi. Unafanya kazi huku mjini.
Ndio.
Okay. Vijana mbalimbali saizi hawataki kufanya kazi. Wanatulia tu nyumbani na kusubiria kwamba itatokea miujiza, itatokea nini. Hebu wape ushauri kidogo wewe kwa sababu ni mfanyakazi.
Mi nilikuwa na waasa kwamba wafanye kazi, wasichague kazi, na kama kuna ambao wamesoma wanasubiria kazi wawe na ule ukubali wa kukubali kazi ambazo ziko chini ya kiwango cha elimu yao.
Ndio. Yes. Yes.
Baadaye wakati wanaendelea kutafuta kazi ambazo wanalingana na.
Umewahi kujitolea wewe?
Ndio.
Miaka mingapi?
Mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Ulipata changamoto yoyote mpaka ukatamani kuacha kujitolea?
Changamoto nilikutana nazo lakini nilipambana nazo hivyo hivyo.
Ndio. Yes.
Yeah.
Swali langu la mwisho, umekuja Dar es Salaam mwaka gani au ni mzaliwa hapa hapa?
Kwa hii mara ya mwisho ni 2020.
2020. Ulikuja kwa ajili ya kufanya kazi au
Yeah, nilisoma huku na saizi nilikuja kwa ajili ya kazi.
kwa ajili ya kazi? Lakini kusoma kwako ndo umekufanya ukaishi na watu vizuri mpaka ukapata kazi, au ni connection tu tofauti na hizo?
Ndio. Ndio. Kuishi vizuri na watu pia.
Kuishi vizuri na watu. Hebu ambie kidogo kwa sekunde 30 faida za kuishi na watu vizuri.
Kuishi na watu vizuri faida yake ni kwamba huwezi ukajua nani atakusaidia hapo mbeleni. Kwa hiyo unamheshimu kila mtu mwenye nacho na asiye nacho.
Ndio.
Baadaye wanaweza wakakusaidia kwa namna ambayo hukuweza kutegemea.
Asante sana dada bana. Fike salama uendako.
Asante.
Oya kaka, ni aje usikimbie mwanangu.
Niambie kama ka Lauriani Kakingo.
Kama kawa. Unaitwa nani brother? Laurian Kakingo. Wewe ni mkazi wa wapi?
Kazi wa Iringa.
Iringa.
Yeah.
Dar es Salaam umekaa muda gani?
Nina miaka 3.
Faida gani unaona unaipata kwa kukaa Dar es Salaam tofauti na kukaa nje ya Dar es Salaam?
Of course kuna mishe zangu nazifanya.
Ndio.
Na hizi ndo zinaniingizia kipato.
Yes.
Kwa hiyo kwa mishe zangu ndo napata chochote.
Ukipata mshahara wa milioni 1 nje ya Dar es Salaam utaenda?
Kwamba nipate milioni 1 nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Yaani wewe unafanya kazi unalipwa kule kule milioni 1 nje ya Dar. Mfano Kigoma huko kijijini ndani ndani.
Of course It depend sasa na mimi mwenyewe nishatengeneza vipi maisha yangu. Ehe. Kama naona kipato ninachokipata ni sana
Mimi naongelea kwa sasa hivi the current situation.
ya kwamba ndo hivi nilivyo yani ndo ka milioni 1 kila mwezi napata hivyo.
Hivi ulivyo sasa hivi.
Fresh naishi.
Ila uko mbali sana huko. Da ukanyagi tena, yani ndo huko huko. Ujenge huko huko kila kitu.
Fresh naishi unyama.
Unyama. Hamna tatizo lolote.
Amini.
Tatizo labda nikuulize swali lingine. Kwa hapa Dar es Salaam, kitu gani umewahi kukutana nacho ambacho hukutarajia kwamba utakutana nacho? Labda experience the way ulivyokuwa unahadisiwa da pakoje na nini?
Of course hapa kwanza kabisa nilikuja kwa ajili ya chuo. Ehe, kwa hiyo nimesoma hapa lakini kuna mishe ambazo mimi nimezifanya mimi kama mimi. Ehe, na pia kukutana na watu wale. Hivyo kuna vitu nimejifunza na nimemaliza chuo, nimebaki hapa kuna mishe nazifanya na fresh zinaniingizia kipato. Yanaenda fresh.
Na nyumbani wanaelewa.
Wanaelewa.
Unyama. Yes, watu wanakimbia, watu hawa hapa, watu wanakuja mdogo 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 mdogo. Yes, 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 yes. Tupate mbili tatu mbili tatu. Brother, habari yako bwana?
Bye.
Kidogo tu mwanangu, sogea wasikugonge hapo. Yeah, watu wanatukimbia hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Zima wewe.
Eh.
Simama kidogo basi. Simama kidogo, simama kidogo. Watu wanatukimbia hapa. Tunataka tuwapate kidogo hapa. Yes. Miaka 10 ulichelewa kujua kaka?
Yaani ninafanya hii kazi zaidi ya miaka 10 unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifurahia na ndio sehemu ya maisha ambayo nikiwa hapa nafurahia uwepo wangu hapa duniani.
Hatua ngumu sana kwa wafanyabiashara wengi au wanaotaka kuingia kwenye biashara ni wazo kwamba wafanye biashara gani. Wewe ile wazo la kufanya biashara aina hii ulilitolea wapi na ulianzia wapi kwa kipindi hicho?
Mwanzo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo baada ya kuajiriwa ikafikia hatua nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kupata wepesi wa maisha. Nafikiria wepesi wa kupata wepesi kwenye maisha. Nikaona kuna rafiki yangu alikuwa anafanya hizi vitu. Sasa mimi nilikuwa nalipwa labda nilikuwa nalipwa 300,000, lakini jamaa alikuwa anaingiza kwa siku, alikuwa anaingiza yani kwa mwezi zaidi ya 500,000. Kwa hiyo nikaona kwa babake mbona naweza nikafanya mimi.
Kazi nzuri.
Basi baada ya pale nikaanza kumwangalia, akanifundisha fundisha. Hiyo ni miaka 2008, muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kunifundisha fundisha nikaanza kufanya mwenyewe. Pale siwezi kuajiriwa na mtu yote. Na baada ya pale hata kihatua kimaisha yani mambo yakawa mepesi.
Una mpango wa kukuza biashara yako? Una mpango wa kuikuza zaidi ya hapa?
Nina mpango. Ujue shida iliyopo ni mtaji. Yaani mtaji ndio kitu ambacho labda kinasababisha yani nisiweze kupiga hatua zaidi.
Ikitokea umepata mtaji, wazo lako kuu au kitu ambacho utakifanya ni gani?
Unajua hizi vitu material mengi tunaletewa, watu waenda nje wanaleta, tunanunua kwa wao, umeona? Kwa hiyo kama nakuwa na mtaji, nina uwezo wa kwenda kuchukua material mwenyewe nje, nikaja nikafungua place ambayo nitaajiri watu wengi. Sasa hivi niko na company, kwa sababu hii place sio hii tu, kuna place nyingine pia. Kwa hiyo hiyo company inaweza ikapelekea production yangu ikiwa inafanyika kwa wingi zaidi. Na baada ya pale na hata uchumi utakuwa utapanda kutokana na nitakuwa naendea mwenyewe zile gharama za kwenda, kwa sababu mtu akinunua kule kitu labda 10,000 hapa ataniuzia 15,000. Kwa hiyo mimi nitakuwa kila ile 5,000 yangu inakuwa ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo end of the day nitaongeza hizi bao, ninafikiri nitafungua na place kubwa zaidi ambayo itakuwa naweza nikawauzia watu wengine pia kama navouziwa mimi.